Akina mama wa Kiislamu wa Moyale, wama adraka ma Moyale, nyote ninawaamkia kwa maamkizi bora ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muhadhara wetu wa leo unasema mwanamke akikosa jambo hili hatoingia peponi. Mwanamke akikosa jambo hili itakuwa ni vigumu sana yeye kuingia janna. Wanawake wangapi wanatamani kwenda janna? Watatu, wanne, watano, sita, wote Allah awapeleke janna. Ni jambo gani ambalo mwanamke akilikosa ataikosa na pepo? Au unaweza kusema muhadhara unasema mwanamke akikosa hili atakosa pepo. Jambo lenyewe sio lengine ndugu zangu, ni jambo adhimu sana, ni jambo muhimu sana, ni kitu ambacho asilimia kubwa ya wanawake wa zama hizi wamekikosa, illa man rahima Allah, isipokuwa wanawake wachache ambao Allah amewarahamu ndio waliojipamba na sifa hii. Jambo hili, hadha shay ni'ma min Allah, jambo hili mwanamke akiwa nalo basi amepata neema kutoka kwa Allah, wa hadiya min Allah. Jambo hili pia mwanamke atakayepewa amepewa zawadi kutoka kwa Allah, amepewa gift kutoka kwa Allah jalla fi ulah. Dunia yetu sasa hivi iko akhiru zaman, na wanawake wengi illa man rahima Allah hili jambo wamelikosa. Nani anajua ni jambo gani ambalo mwanamke akilikosa atakosa pepo? Nani anajua? Naam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unaitwa nani? Nani? Zahra. Zahra Abdurrahman. Allah akujalie uingie janna na Fatimatu Zahra. Jambo lenyewe ndugu zangu ni alhaya, haya, aibu. Zama tulizonazo kuna wanawake wamedata na wanajizima data. Kiswahili changu cha Tanzania mmekielewa? Kuna wanawake wamedata. Unajua maana ya kudata? Wamechanganyikiwa. Kuna wanawake wamedata na kujizima data, Wanafanya data ya akili kuwa off. Kuna wanawake hawa wamekosa haya kabisa katika dunia ya sasa. Mambo sasa yamekuwa vice versa. Wanaume baadhi ndo wana haya kuliko baadhi ya wanawake. Mwanamke akikosa haya na akakosa aibu, akina mama wa Moyale, mwanamke huyo anaweza kukosa janna. Maneno haya ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi sahih, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadith iliyo sahih, alhayau min aliman, haya inatokana na iman. Mtu yoyote ambaye ana haya ujue ana iman, na mtu yeyote ambaye hana haya ujue hana iman. Mtu yoyote mwenye aibu ujue ana chembe chembe cha iman, na mtu yoyote ambaye hana aibu ujue hana chembe chembe cha iman. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia hatutoingia janna mpaka tuwe na imani, hatutoingia peponi mpaka tuwe na imani. Fi alhadithi sahih alladhi rawahu Abu Hurairah, hadith ambayo ni sahih ameipokea Abu Hurairah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, mimi Muhammad ninaapa kwa jina la yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini, mpaka muwe na imani. Hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muwe na imani. Sauti ya kwanza ilikuwa ni sawa, hii ungepunguza shekhe. Sharti la kuingia janna ni nini? Nyie mafundi mngeondoka tu hapa shekhe, inatosha, sauti inatosha shekhe. Bado sijachangamka, tulieni, nitachangamka. Sauti ni kubwa sana shekhe, irudishe vile vile. Sharti kuu la kuingia janna ni nini? Ili mtu aende janna lazima awe ana nini? Lazima awe na imani. Na kuulizeni, kwa mujibu wa dini yetu, Wakristo, Wayahudi wataingia janna? Wataingia janna? Kwa nini? Hawana imani. Ni sawa? Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu. Rama, wananichanganya hawa shekhe, waambie waache sauti kama ilivyokuwa mwanzo.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaapa, anasema walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini, mpaka muwe na imani kamili. Kwa hiyo sharti la kwenda peponi ni mtu kuwa na imani, na mtu ambaye amekosa haya amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa imani. Na mtu aliyekosa imani ataenda janna? Haendi janna. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili watu waende janna wafanye nini? Wakuwe na nini? Lazima wawe na imani, au sio? Na kama mtu ana haya, ana aibu, ana nini? Ana imani. Na kama mtu hana haya, hana aibu, huyu ana nini? Hana imani. Na janna haingii isipokuwa mtu mwenye imani. Dunia tulionayo, tuko katika akhiru zaman. Nasalu Allah salama, tunamwomba Allah atupe salama na atupe husna alkhatima, atupe mwisho mwema. Katika kuonyesha umuhimu wa haya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia alhayau kulluhu khair, haya yote ni kheri. Na kati ya wanawake na wanaume ni wepi ambao Allah amewapamba kwa haya? Wepi? Mwanamke na mwanaume, nani Allah amemjalia kuwa na haya? Ni mwanamke. Mwanamke urembo wake ni haya, uzuri wake ni haya. Akikosa haya si mrembo tena na wala si mzuri tena, kwa sababu atakuwa amekosa kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhayau kulluhu khair, alhayau kulluhu khair, haya yote ni kheri. Walidhalika anasema ukimwona mtu ana haya ujue ana kheri nyingi sana. Fi lhadithi sahih, katika hadithi ambayo ni sahih, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhayau la yati illa bikhairin, haya haitokani isipokuwa na kheri. Ukiona msichana ana haya ujue ana kheri nyingi sana, ujue ana baraka nyingi sana, ujue ana iman. Na ukimwona msichana amedata na anajizima data na amekosa haya na amekosa aibu, huyo ujue ya kuwa amekosa kheri, amekosa baraka za Allah na amekosa iman. Na kwa mujibu wa Mtume Muhammad, watu hawatoingia janna, hawatoingia peponi mpaka wawe na iman. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha kwamba haya Na iman ni kitu kimoja. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anatuambia alhayau shu'batun min al-iman, haya ni sehemu ya iman. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mtu aliyekosa haya anaweza kufanya chochote. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwa, hakika katika mafundisho, katika maneno ya manabii, maneno ya kwanza ya unabii na manabii na mnabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha lam tastahyi fasna' ma shi'ta, ukikosa haya fanya utakavyo. Ingieni leo social media, TikTok wama adraka ma TikTok, Snap wama adraka ma Snap. Nendeni mkaangalie mabinti wa Mtume Muhammad, angalieni TikTok, banatu Sayyidina Muhammad, mabinti waliosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ukimuuliza nani mtume wako, anakwambia Muhammad, tena anasema sallallahu alayhi wasallam. Kisha mwangalia akiwa TikTok live bila ya chenga, amedata na anajizima data. Bebi nitakupa moyo, bebi nitakupa figo, bebi nitakupa maini, bebi nitakupa tumbo, bebi nitakupa mwili mzima bebi. Mashaallah, bebi wako unampa kila kitu, utabakiwa na nini? Unampa moyo, khalas, wewe ni mayita, ushakufa tayari, si ndio? Yaani unampenda bebi kuliko hata Allah. Bebi nitakupa moyo, bebi nitakupa figo, bebi nitakupa maini, bebi nitakupa tumbo. We utakuwa hai, ushakufa. Umebakisha nini kwenye mwili wako? Ushatoa kila kitu kwa bebi. Msichana kama huyu ana haya, hana haya? Kwa kuwa hana haya, ana iman, hana iman? Hana iman. Leo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu mswalieni Mtume. Leo Mtume Muhammad akija Moyale akaingia live au akaingia TikTok, Instagram, Facebook, Snapchat, akaona mabinti zake, ummati wake, atafurahi, atalia? Mimi sijasikia bado. Atafurahi, atalia? Subhanallah.